Hizi ni taarifa kutoka mitandaoni na napita kwenye taarifa mbalimbali, lakini pia nikukumbushe kwamba Mpenja TV tunazungumza michezo na tunazungumza michezo kikweli kweli. Langu jina ni Latifa Nafi, nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Khan. Hii ni Mpenja TV na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. GSM Water anakata kiu, lakini pia anakupa msimko uliomurua. GSM Water ni balaa kuliko hata hilo balaa lenyewe. Bosi kasema kata kiu. Lakini pia nikupe habari njema za Betika kwa wewe hivi sasa ambaye unahitaji kubeti. Usisahau kubeti na Betika kwa buku, unaondoka na maokoto ya kutosha kila siku kama ambavyo nilikuambia. Napita na taarifa za mitandao. Napita katika akaunti ya meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Hii post inaanza, hii ni muda mfupi baada ya kumalizika kwa mechi ya Coastal Union dhidi ya Yanga, baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kwenye uwanja ule wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Pale meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally alipita kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram na akaandika maneno haya akiwa ameandika kwamba tunapiga mishale ya halali, huku akiwa ameposti picha akiwa anaonekana Debora Fernandes Mavambo, lakini pia Steven Desse Mukwala pamoja na Sheikh Fondoh Malone wakiwa wanaonyesha ishara kama ya kuvuta mishale. Lakini pia baada ya posti hiyo, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akaandika kwamba kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram akaandika na kusema, hii siku mumshukuru sana Quaresma, aliwaokoa, vinginevyo tungewafanya vibaya, lakini dunia bado inazunguka, tutakutana. Alafu baada kwenye haya maelezo na picha ambayo ameposti anaonekana Christian Lionel Ateba akiwa na kokota mpira, wakati huo Yao Kouassi Attohoula akiwa amelala chini, afu ndo akiwa ameandika maneno hayo. Nipite na comment ya hapa nione watu wanazungumza nini baada ya semaji ama meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kuandika maneno hayo. Namuona hapa mzee wa saluti anasema kwamba semaji limetumia fasihi, sijui tafsida, afu akaweka na zile alama za kucheka ha ha ha. Kayoko anaitwa Ramadhani na Ramadhani ni jina la mfungo mtukufu kwa imani ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo na kwa Wakristo ni Kwaresma. Kama huna dini mbili ndo huwezi tena, yani ndo huwezi elewa. Wengine pia anasema huyo Kwaresma ni Ramadhan Kayoko, alikusaidia sana maana Hamza alikuwa analipwa umeme dakika ya 50 ungekula 7. Na mwana pia Cox Daya anasema ila Kwaresma. Wanasema hii mechi ni yetu, tulikuwa tunashinda 2-1 ila ndo hivyo watu walibebwa. Lakini pia namuona mtu mwingine anasema Rickson Godfrey anasema kwani huyu Kwaresma ndio nani? Afu akiwa ameweka pale na emoji pia za kucheka. Afu mwingine anasema Lito Lulu 27 yeye anasema hawa ipo siku yao, yani ipo siku yao, nasema ipo siku yao. Mwingine anasema Alila Rashid, hakika sisi sio milima, sisi ni people na tutaonana. Anasema ombeni mechi ya mwisho kabla hamjaaiaga ligi, hamjahamia ligi ya Sudani. Huyu mwingine anaitwa Miss Liza anasema malalamiko yapeleke kwenye sanduku la TFF. Huyu mwingine anaitwa Bless Dafa, mtaje tu Kayoko usijali. James Tupatupa pia naona pia kwenye comment hapa anasema huyu ni Ndanda Kosovo au? Hayo ni baadhi ya comment ambazo zimepita kwenye hii post ambayo Ahmed Ally ameandika kwamba hii siku mumshukuru sana Kwaresma, aliwaokoa, vinginevyo tungewafanya vibaya, lakini dunia bado inazunguka, tutakutana. Nikija kwenye posti nyingine, anaonekana Shomari Salum Kapombe. Bado nipo kwenye ukurasa rasmi wa meneja habari na mahusiano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Anaonekana hapa Shomari Kapombe, na alichokiandika Ahmed Ally ni kwamba awe kumbe tayari, alafu Shomari Kapombe akiwa anaonyesha ishara ya kwamba kama kana kwamba amembeba mtoto hivi, yani kama anabembelezea. Kwa hiyo hapa kama huna di mbili huwezi kuelewa. Kwa maana hii ni kwamba kuna kiumbe ambacho pengine kimeshafika duniani ama kinatarajiwa kuwasili hapa Duniani. Nikimaliza na posti ya mwisho kwa meneja habari na mawasiliano Ahmed Ally kutoka Simba akiwa ameandika, niwatakie Jumapili njema wanasimba wote, timu yetu ipo katika maandalizi kabambe ya kujiandaa na mchezo wa Jumanne dhidi ya JKT Tanzania. Hii picha aliyoiposti na maelezo hayo ni anaonekana Shomari Salum Kapombe ambaye aliibuka kuwa man of the match kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC, kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo FC pale kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge. Lakini pia pembeni anaonekana Steven Desse Mukwala pamoja na Awesu Ali Awesu. Ni mara baada ya kumaliza kwenye ukurasa rasmi wa Ahmed Ally, nipite pia kwenye ukurasa rasmi wa Ally Kamwe. Yeye ameposti nini kwenye Instagram yake? Kwanza yeye ameposti akiwa ameshikilia bakuli lile la supu, alafu amebana maji ya GSM, lakini pia ameshikilia bakuli lingine na chapati, alafu akiwa amesindikiza na maneno aliyosomeka, Barcelona wangepata bahati ya kuwa na msemaji kama mimi, leo wangekuwa wanakunywa zao supu Camp Nou. Hii ni baada ya Barcelona kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Real Madrid. Nadhani mpaka kufikia hapo itakuwa imetosha mwanamichezo. Hayo ni baadhi kutoka katika mitandao ambayo nimekuletea. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Khan. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Rhino Perfume. Rhino Perfume wanapatikana Kinondoni Studio, lakini pia Tabata Bima. Fika hapo kwa ajili ya kupata manukato mazuri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.